Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni ya moto kweli kweli. Bwana ni kitu ambacho watu wengi sana wanaweza wasiamini jambo ambalo limehappen. Bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna mwanadada ambaye anafanya vizuri sana hapa Tanzania, Bibi Lamata. Lamata bwana ni mfanyabiashara, mwekezaji, mjasiriamali na ni director wa filamu na tamthilia ambayo inafahamika kwa jina la Jua Kali. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Lamata katika waigizaji wake bwana, katika uigizaji na waigizaji wake ni kwamba kuna issue ya kansa. Bwana, kuna baadhi ya wasanii ambao wapo katika Jua Kali wanasumbuliwa na hayo matatizo au wako aware na hilo swala la kansa au saratani kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, ambapo moja kwa moja bwana ni kwamba katika issue ya saratani bwana ni kwamba Lamata bwana ameamua wale wasanii wakaamua wanyoe vipara. Kwa ndio maana sasa hivi ukipita katika tamthilia ya Jua Kali, kwa watu ambao wanafuatilia, utakuta baadhi ya wasanii wamenyoa upara. Lengo ni kuonyesha kama support kwenda kwa watu ambao wanasumbuliwa na hayo matatizo ya saratani. Umeona bwana? Kwa hivyo basi yule mpenzi wa tunafahamu kabisa kwamba mpenzi wa Luka TMT pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Femi ni mmoja ya wadau ambao wanasumbuliwa na hii issue ya saratani. Yani huyu mpenzi wa Luka ambaye anafahamika kwa jina la Femi ni kwamba anasumbuliwa na hii issue ya saratani. Kwa hiyo wameamua kwenda kutoa msaada, timu nzima ya Jua Kali wameamua kwenda kutoa msaada katika moja kati ya hospitali maarufu tu hapa Tanzania jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la saratani. Sasa basi, katika tukio hilo ni kwamba Harmonize naye pia amekuwa ni mmoja kati ya wadau ambao wamejitokeza, lakini Haji Manara naye pia ni mmoja pia wa wadau ambao pia walijitokeza. Sababu ya kujitokeza kwa Haji Manara katika shughuli hii, katika hii hospitali ni kwamba Haji Manara bwana ni mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Zailisa ni mwigizaji wa Jua Kali. Kwa hiyo wale wadau au waigizaji wa Jua Kali walivyokwenda katika hii hospitali moja kwa moja basi na mke wa Manara naye pia kwa vile ni mwigizaji naye pia alikwenda. Kwa hiyo sasa Manara yeye alimsindikiza mke wake ambaye ni Zailisa katika hili tukio. Sasa kusindikizwa kwa Manara ndio kusindikizwa kwa Zailisa ndio kumefanya uwepo wa Manara kuwepo katika hii hospitali. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize naye pia ni mmoja kati ya wadau ambao ni marafiki na ni watu wa karibu sana na Lamata. Kwa hiyo katika jambo lolote ile ambalo anaifanya Lamata, basi moja kwa moja Harmonize huwa anajitolea kujitokeza kwa ajili ya kuonyesha support kwa Lamata. Hicho ndo kitu ambacho kimemfanya Harmonize naye pia awepo pale. Sasa uwepo wa Manara na Harmonize katika hospitali hii ndio umeibua mjadala mzito na umefanya tukio hili litrend zaidi huko mitandaoni, kwa sababu watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba Harmonize ameonekana akiwa na Haji Manara. Haji Manara na Harmonize wamechangamkiana, wameshikana mikono, wamepiga picha, wamepiga story, wamezungumza mawili matatu, na ni kitu ambacho kimewashangaza watu kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Haji Manara ni swaiba kindakindaki wa Diamond Platnumz, na Diamond na Harmonize hawana maelewano mazuri. Lakini pia vile vile ikumbukwe tu kwamba ex-wife wa Haji Manara ambaye anafahamika kwa jina la Rushaina, baada tu ya kuachana na Haji Manara, Rushaina alionekana nyumbani kwa Harmonize, kitu ambacho kikaleta kidogo maneno mengi ya chini chini. Lakini Haji Manara ameonyesha kwamba yeye na Harmonize hawana ubaya wowote na wanashirikiana vilivyo katika jambo lolote lile, pamoja na vitu vyote ambavyo vimepita, pamoja na issue ya urafiki uliopo kati ya Manara na Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimeonekana leo. So watu wanasema kwamba, habari ambazo zimesambaa ni kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Haji Manara dhidi ya Harmonize. Amedai kwamba yeye hana tatizo kabisa na Harmonize. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Lamata na KAJALA ni watu wa karibu. Yani Lamata ni rafiki pia wa KAJALA. Kwa hiyo KAJALA naye pia alikuwepo katika location hiyo hiyo ya Harmonize iliyotokea, na KAJALA naye pia alikuwepo. Kwa hiyo pia imesababisha hili jambo limekuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambazo zimetrend leo, kutokana na kwamba KAJALA alikuwepo pale, Manara alikuwepo pale, Konde naye pia alikuwepo pale hospitalini, na ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana walizungumzie mno kwa siku hii ya leo. Yani uwepo wa Manara, Harmonize na KAJALA, na tunafahamu kabisa kwamba KAJALA ni ex-girlfriend wa Harmonize. So Issue ni nyingi, mambo ni mengi, muda mchache, lakini hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Na hapa kuna baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba msanii Harmonize amekutana uso kwa uso na HAJI MANARA na kuongea katika shughuli ya kukabidhi misaada kwa watu wenye matatizo ya saratani katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam, tukio lililoandaliwa na timu ya Jua Kali ikiongozwa na LAMATA. Harmonize na Manara wamekuwa kwenye gumzo mtandaoni na kuhusishwa kuto kupatana kutokana na ukaribu wa Manara na Diamond Platnumz, na hata Harmonize kutokea kwenye shughuli ambazo amealikwa na Manara, ambapo Manara amekiri ni kweli watu wanahisi kuna tofauti sababu ya ukaribu wake yeye Manara na Diamond, lakini hawana matatizo. Harmonize ni mdogo wake na anamkubali. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Manara mwenyewe dhidi ya Harmonize Konde Boy. Umeona bwana, lakini sio hivyo tu. Sio hilo tu ambalo limezungumzwa, vile vile ni kwamba kuna page nyingine tena imekuja kuripoti pia kuhusiana na the same thing, wakiwa wameandika kwamba bwana msemaji wa taifa HAJI MANARA na yeye pia amekuwa miongoni mwa watu ambao wamejitokeza katika taasisi ya saratani Ocean Road kwa ajili ya kumsupport director LAMATA na timu yake ya Jua Kali. Manara amekutana na Harmonize na kuweka wazi kuwa wao hawana tofauti wala hawajawahi kuwa na tofauti kama wengi wanavyodhani, huku Harmonize akisisitiza kuwa hawawezi kuja kuwa na tofauti. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo huko Ocean Road jijini Dar es Salaam, katika hiyo hafla ambayo imeandaliwa na LAMATA dhidi ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya saratani. So habari zimekuwa ni nyingi, lakini pia vile vile bwana hilo la Manara kukutana na Harmonize huko imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend zaidi siku hii ya leo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mchongo wenyewe jinsi ulivyo. Bwana, na tutazidi kukupa habari kadri ya muda unavyozidi kwenda, lakini tutaka tukwambie tu kwamba bwana Manara, Konde na KAJALA leo walikuwa sehemu moja Ocean Road katika kutoa msaada kwa watu wanaosumbuliwa na matatizo ya saratani. On the next video tutazungumza kuhusiana na reaction ya wadau. Wamelizungumziaje hili, tutakusomea baadhi ya comment na vitu vingine kama hivyo. So stay tuned, lakini kwa hiki ambacho kimetokea leo, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.